Pia uniruhusu nichangie katika lugha ambayo inaeleweka sawasawa na wanapiga kura kutoka kwa wodi ninayotoka, na ningependa kusema ya kwamba yule kiongozi wa kamati ambaye ni Mheshimiwa Mirimbo amefanya kazi nzuri tu kuleta hili ripoti hapa kwa wakati unaofaa. Ni kweli ya kwamba kuna manispaa ambazo zimetengenezwa katika Kehancha, Migori, Awendo na Rongo, tukizingatia ya kwamba Kehancha imekuwa ya juzi kabisa kuja baada ya uhasama ambao hasa watu wa Kehancha na Kuria kwa ujumla walitendewa na serikali iliyopita, kwa sababu Kehancha ilikuwa moja ya manispaa ambazo zilikuwa zipitishwe, na ingekuwa ilipitishwa huo wakati, Bwana Spika, na uhakika ya kwamba hiyo manispaa haingekuwa jinsi ilivyo kwa sasa. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 10 watu wa Kuria hasa wa Kehancha manispaa walinyimwa haki yao ya kupata rasilimali, kuwa na barabara nzuri na kuhakikisha ya kwamba hata taka zinazolewa kwa wakati ambao unafaa katika hayo masoko. Lakini tunamshukuru gavana ambaye amekuja kwa sasa, amekuja akahakikisha ya kwamba huo uonevu uliofanywa na hiyo serikali iliyopita akaurekebisha na akatupatia manispaa. Na kwa sababu hiyo ndio sababu hili ripoti sasa limekuja hapa katika kikao hiki, kwa sababu tupitishe ndio kukuwe na mikakati muhimu jinsi kazi itafanywa katika hizo manispaa. Na Bwana Kinara, hii inamaanisha kwa hiyo miaka 10 katika hiyo serikali iliyopita kazi ilikuwa inafanywa bila mpangilio, kwa sababu mpangilio ungekuwa hatungekuwa tunapitisha hili ripoti leo. Lakini inamaanisha kazi ilikuwa inafanywa tu kiholela, rasilimali za wananchi zilitumika vibaya. Ndiyo kwa sababu serikali hii imeona ni muhimu kukuwe na mikakati haswa ya kuangalia jinsi utendakazi utafanyika katika hizo manispaa. Na kwa hilo, Bwana Spika, ningependa kushukuru hii serikali na kusema ya kwamba tuko tayari kusimama nayo wakati ambapo inafanya kazi ambayo inasaidia watu wetu. Bwana Spika, ningependa pia kurejelea ambalo wenzangu wamesema huku bila kusita, ya kwamba ni kweli hasa manispaa ya Kehancha
Madam Vin mondo isign to kik indik date.
kuna wachache waliokutana, sehemu waliokutana bado hatujajua, wakachora mipaka